Kwenye kiwanda cha wanamitindo Tanzania, Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutendea haki kwa kiasi kikubwa tasnia hiyo na ndio iliyomtambulisha tangu mwaka 2006 alipokuwa Miss Tanzania na baadaye kupata bahati ya kuitwa jina la Tanzania Sweetheart, jina ambalo liliweza kumeingiza kwenye vita ya maneno na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye pia tasnia aliweza kumibua ni wanamitindo, na tuliwahi kumshuhudia Hamisa Mobetto akiwa kama video vixen kwenye nyimbo mbalimbali, lakini miongoni mwa nyimbo ambazo naamini wengi wanazikumbuka sana ni ile ya Quick Rocka Baby, ambapo ndani mle anaonekana Mpoki na wengineo. Sasa Wema Sepetu amekuwa akipigania kazi zake na aliwahi pia kutambulisha media yake ambayo inahusiana na masuala ya movies kama sikosei, ile ilikuwa ni video production kumradhi, ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya media inayofahamika kama Endless Fame, na baadaye akaweza kuji-engage na masuala ya upishi kwenye Cook with Wema Sepetu, ambayo iliweza kumletea engagement kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kubaki kwenye midomo ya walio wengi. Hamisa Mobetto, maisha yake yamekuwa ni tofauti sana kwenye sanaa. Amekuwa akijihusisha na muziki hivi karibuni, wote ni mashuhuda. Alifanya remix mbalimbali ikiwemo ile Ex Wangu, lakini ni kama kiwanda cha muziki kimemkataa hivi, licha ya kwamba nyimbo zake zilikuwa ni zile zinazo trend, na sasa hivi amekuwa akijihusisha na masuala ya wanamitindo kiujumla. Na pia hivi ninavyokuambia, huko nchini Marekani, Hamisa Mobetto amepata tuzo kubwa kabisa ambayo inazidi kutanua mianya yake kibiashara kwenye kazi ya wanamitindo. Na sasa hivi pia amekuwa kwenye gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe pia hapa nyuma aliwahi kuwa kwenye mahusiano na msanii mkubwa nchini Marekani Rick Ross, rapper ambaye ana historia kubwa lakini pia ana mafanikio makubwa kupitia muziki wake, na amekuwa kwenye showbiz sana hivi karibuni kufuatia beef ya Kendrick Lamar na Drake hapo kati, na yeye pia aliwemo, na Metro Boom na wengineo wengi. Kwa hiyo hiyo inarahisisha mazingira ya Hamisa Mobetto kuwa Talk of the Town, na hilo jina la Tanzania Sweetheart sasa kwanza kumfiti kiasi cha wadau mbalimbali wa habari kuhisi jina la Wema Sepetu linapotea kimya kimya kwenye midomo ya wengi, na Hamisa Mobetto sasa ameanza kuchukua hilo jina kwa uhakika zaidi, kwa maana ya kuendelea kulishikilia. Ni kweli Hamisa Mobetto ameweza kuficha umaarufu wa Wema Sepetu? Hayo ni maswali mengi ambayo naamini wewe pia uko nayo, lakini kwa namna ambavyo ilivyo ni kama Hamisa Mobetto anazidi kupaa zaidi majuu, nyota yake inaweza inang'aa zaidi, naweza tukasema hivyo kwa lugha fasaha. Na hii haimaanishi kwamba taarifa hii inamdogosha Wema Sepetu kwa yale ambayo ameweza kuyafanya kwenye tasnia ya wanamitindo, lakini pia hata kwenye movie Wema Sepetu alikuwa ni keki kubwa sana. Nikumbushe pia aliwahi kushiriki kwenye movie kadhaa za marehemu Steven Kanumba ambaye wengi tunafahamu kama greatest of all the time kwenye tasnia hiyo, ama GOAT kwenye tasnia ya movies. Kwa hiyo Wema amekuwa ni multipurpose, lakini Hamisa Mobetto naye amekuwa kwenye hiyo engo ya multipurpose kiasi cha kwamba kushiriki kwenye video za wasanii mbalimbali ambazo pia ndani yake zinamhitaji kuigiza. So naona ni rahisi pia kwa Hamisa Mobetto kuweza kuigiza kwenye viunga mbalimbali vya tamthilia kama atapata nafasi hiyo, lakini Wema Sepetu amekuwa akiandaa tamthilia zake mwenyewe, na wadau mbalimbali wameweza kusema ni kama nyota ya Wema imefifia kwa sababu sasa hivi hazungumzi sana. Unakumbuka jinsi ilivyokuwa kwa Kena Diamond Platnumz, utashi wa hali ya juu, kuzungumzwa kila leo kuhusiana na ubora wa kapo yao, na wengi walikuwa wanatamani kuona pengine wawili hawa wakiishia kwenye mahusiano ya ndoa, lakini sasa hivi ni kama nyota yake imefifia tangu alipokuwa na Whozu. Haimaanishi kwamba Whozu hana nyota kali, lakini ni kama Wema Sepetu amejiondoa kwenye drama za Bongo na sio Bongo Flava tena. Kwenye Sweetheart hapo, wewe una maoni yako, maoni yangu mimi nitabaki nayo, lakini kwa namna ambavyo ilivyo mafanikio yake ni kama inapoteza watu wengi mashuhuri. Hapa sasa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye amekuwa akivuka boda na kuleta utashi kwenye kazi yake ya uanamitindo, lakini pia Hamisa Mobetto huyu ambaye namzungumzia hapa amekuwa ni designer wa nguo mbalimbali zinazotumiwa na watu mashuhuri kwenye Hafla zinazohusu watu mashuhuri, na hivyo ndo ameweza kujengea sifa yake. Maoni yako ni yapi kwenye sehemu ya comment section? Je, unaamini ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kuipoteza nyota ya Wema Sepetu? Hayo na mengineo mengi tutaweza kushare hapa kwenye sehemu ya comment section, lakini jambo la msingi ni kumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.